Na mtazamaji, wanasema wasemao kuwa akaae karibu na moto bila shaka huandaliwa wa kwanza. Ndo mwanzo tu, taarifa zetu za upeo wa TV47 zinang'oa nanga. Popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumatatu yako imekuendea vema. Karibu, tumekuandalia taarifa kemkem kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Serikali yatoa kauli kuhusu utekaji nyara, Rais William Ruto akisema wote waliotekwa nyara wamepatikana na kurejeshwa kwa familia zao salama salmini.
All of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again.
Naibu gavana wa Homa Bay Oyugi Magwanga adai maisha yake yako hatarini baada ya gari lake rasmi kushambuliwa. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atangaza rasmi kujiondoa kutoka chama cha UDA siku chache kabla ya kuzindua chama chake kipya cha kisiasa. Na kiongozi wa DAPK Eugene Wamalwa na gavana Natembeya warushiwa kitoza machozi wakati wa maandamano ya kupinga mchakato wa kukodishwa kwa kampuni ya sukari ya Nzoia. Hata hivyo, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe asema mpango huo ni kwa manufaa ya wakulima. Na kwa namna hiyo sasa ninakukaribisha rasmi kwenye taarifa kamili. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ishara ni Roda Nyamai. Mtazamaji, takriban siku mbili baada ya kuzikwa kwa mbunge wa Kasipul aliyeuawa Ong'ondo Were, jaribio lingine la mauaji limetikisa kaunti ya Homa Bay, wakati huu likimlenga naibu gavana Joseph Oyugi Magwanga. Kulingana na afisa ambaye aliomba kutotajwa jina, shambulio hilo lilitokea mwendo wa saa 3 jana usiku wakati Oyugi alipokuwa mbali na nyumbani kwake kijijini Kabuor. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Takriban siku mbili baada ya kuzikwa kwa mbunge wa Kasipul aliyeuawa Ong'ondo Were, jaribio lingine la mauaji limetikisa kaunti ya Homa Bay, wakati huu likimlenga naibu gavana Joseph Oyugi Magwanga.
We have awoken to disturbing news this morning following a cowardly attack on my vehicle by armed gunmen last night.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa naibu gavana alithibitisha kuwa gari rasmi la gavana linadaiwa kushambuliwa kati ya saa 3:15 hadi saa 3:20 jana usiku, lakini kwa bahati nzuri naibu gavana hakuwa ndani ya gari hilo.
As he has stated that the matter is in the police and in investigators, we will not be able to say much, but we have a lot to speak about our constituency and about our leadership.
Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake, Magwanga alithibitisha madai ya kupokea vitisho vya kuuawa katika siku za hivi karibuni.
Before yesterday's incidents, I'd already received some threats, of which I didn't take seriously, and I didn't also know that it would happen so soon like yesterday.
Hata hivyo, kulingana na taarifa iliyorekodiwa katika kituo cha polisi cha Oyugis katika kaunti ndogo ya Rachuonyo Kusini, iliripotiwa na nambari 87603, PC Danfred Ochieng wa simu nambari 0724982722, ambaye ni mlinzi anayehusishwa na naibu gavana wa Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga, hapo jana akielekea nyumbani kwa naibu gavana katika kijiji cha Kamoso, eneo la Kamagaka Mashariki, akiwa na dereva kwenye gari la kibinafsi la Magwanga. Waliwaona wanaume wawili wakiwa wamejificha kwenye kichaka takriban mita 300 kutoka kwenye makazi hayo. Dereva anadaiwa kusimamisha gari na askari polisi aliposhuka kutoka kwenye gari ili kuwauliza ni kina nani, walikimbia na kutokomea na kumlazimu askari huyo kupiga risasi hewani ili kuzima jitihada zozote za kuvunja usalama wao. Afisa mwingine nambari 225473 APC Alphonse Were Ogwanda aliyekuwa akilinda lango la makazi alijibu na pia kufyatua risasi hewani. Maafisa kutoka kituo cha polisi cha Oyugis na DCI Rachuonyo Kusini kwa kushirikiana na OCS walitembelea eneo la tukio ambalo ni takriban kilomita 7 kutoka kituo hicho na kubaini kuwa naibu gavana hakuwa pamoja na maafisa wa usalama na dereva wakati wa kisa hicho, na kwamba PC Danfred Ocheng alifyatua risasi 4 kutoka kwa bastola yake aina ya Jericho 45302518, huku APC Alphonse Were Ogwanda akifyatua risasi 2 kutoka kwa bunduki yake ya G3 yenye namba 403658. Tukio hili linaashiria shambulio la tatu kwa viongozi wa kisiasa kutoka Homa Bay katika kipindi cha miezi miwili pekee. Hapo awali, mwakilishi wadi Vincent Obondo aliponea chupuchupu katika shambulizi jijini Nairobi na kufuatiwa na mauaji ya mbunge Ong'ondo Were pia katika jiji la Nairobi. Mamlaka bado hazijakamata watu wowote huku uchunguzi ukiendelea. Chichi Josephine, TV47.
Na hayo yakijiri, mtazamaji, Rais William Ruto sasa amesema kwamba wote waliotekwa nyara wakati wa maandamano ya mwaka jana ya kizazi cha Gen Z tayari wameungana na familia zao. Aliyasema hayo wakati alipokuwa anawahutubia waandishi wa habari katika ikulu ya Nairobi katika hafla ya kutia saini mkataba na Rais wa Finland Alexander Stubb. Aidha, Rais Ruto amesisitiza kuwa utekaji nyara na mauaji ya kiholela hayatatokea tena chini ya uongozi wake. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni kuhusu kutekwa nyara, visa hivyo viliongezeka kwa asilimia 440 mwaka wa 2024. Visa vingi viliripotiwa wakati wa maandamano ya kuupinga mswada wa fedha.
There is an accountability mechanism to make sure that that situation is attended to and a proper accountability mechanism is put in place. That's number one. Number two is the fact that I undertook to the country that being a democracy, and robustly so, that Kenyans must not, as has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that that will not happen under my administration. And all the people who disappeared or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. And that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. Additionally, we have taken proactive steps. My first assignment when I became president was to extend the independence of our investigative agencies, including the police, give them financial autonomy, give them operational autonomy that is guaranteed in the Constitution.
Na polisi wa kupambana na ghasia mjini Bungoma wamekuwa na wakati mgumu kuwatawanya mamia ya waandamanaji wakiongozwa na viongozi wa chama cha DAPK na wanaopinga kukodishwa kwa kiwanda cha sukari cha Nzoia. Kinara wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa ameshtumu maafisa wa polisi kwa kurusha vitoza machozi au kwa kuwarushia vitoza machozi wakulima anaosema walikuwa wanafanya maandamano ya amani.
Moshi mweupe ulitanda katika soko la Bukembe baada ya maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliojitokeza kupinga ukodishaji wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia. Zikiwa ni juhudi za viongozi wa upinzani wakiongozwa na Eugene Wamalwa, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na wengineo wakitaka kufika katika kiwanda cha Nzoia.
Mambo ya Rai mnasema nini?
Juhudi za viongozi hao kuandaa mkutano wa hadhara katika kiwanja cha kampuni ya Nzoia ziliambulia patupu, polisi wakishika doria zaidi kwa vizuizi. Wakihutubia wananchi, viongozi hao wanadai serikali ilikodisha kiwanda cha Nzoia kinyume na sheria hata baada ya uamuzi wa koti kusitisha shughuli hiyo.
If you, Bwana Rai, you have defied the court order, we declare you persona non grata, usikanyage hapa kwetu.
Na tukisema hata wakileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi, wengine wapate faida baadaye, wacha ikue.
Sisi kama watoto wa jamii ya Mulembe tukiruhusu Pan Paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu.
Mahakama na Kasongo ni nani mkubwa? Ni nani mkubwa?
Wamemsuta Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wa magharibi ya nchi kwa kusababisha madhila wanayopitia wananchi.
Ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameuza kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula.
Songo ni mlaghai, sio mlaghai. Kasongo ni mfisadi, sio mfisadi. Kasongo ni mwizi, sio mwizi.
Si mnaona vile wamepanga magari? Hawa majamaa mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakulima katika kaunti ya Bungoma kujitokeza na kuwasuta baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuchukua kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia kuwa ulingo wa siasa, wakiwataka kukoma hulka hiyo.
Kwa miaka 50 serikali imetutesa kabisa. Sasa vile tumeona kama Rai achukue hii mashine, sisi wakulima tufurahie hii maneno.
Siasa hatutaki kwa wakulima, tumenyanyaswa ya kutosha.
Mwanasiasa gani hapa analima miwa ambaye anakuja kuongea? Hao wote ambao wanakimbia wanasema maandamano, wanasema nini? Wamelima miwa wapi?
Mwanaharakati Fred Ogola sasa anadai kuwa siasa zimesheheni kwenye ubinafsishaji na mikataba ya viwanda vya sukari nchini na kuongeza kuwa ushiriki wa maoni ya umma haukuzingatiwa walikotaka ubinafsishaji huo usikabidhiwe viwanda vya usagaji miwa vya karibu. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Naivasha, ameelezea wasiwasi wa ukulima wa miwa nchini kwa taratibu mbovu za kuondoa miwa shambani hadi usagaji.
The biggest haste in all this is the land question and land ownership of the nucleus estate of the said sugar companies. These parcels of land are the biggest targets. Just like they did with the Miwani land, these parcels will equally be eventually grabbed and title deeds changed.
Wanji Sostin, TV47.
Na uteuzi wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC umeendelea kukumbwa na utata wakati ambapo Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM likiunga mkono uteuzi uliofanywa, huku mbunge wa Funyula akikashifu taratibu zilizofuatwa katika kuwateua makamishna na mwenyekiti wa tume hiyo.
Mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo amemshutumu Rais Ruto na kudai kuwa rais amewachagua washirika wake katika uongozi wa IEBC. Mbunge huyo anadai kuwa Wakenya hawapaswi kutarajia uchaguzi huru na wa haki wakati wachezaji wanapopewa nafasi ya kuchagua waamuzi wao wenyewe.
Angalia wale watu ambao wamechaguliwa kwa njia nyingine ile, wana uhusiano na Rais Ruto wa kikazi, wa kibiashara, wa kifamilia, wa kimambo ya tofauti tofauti. Kusema tu kweli, tumechezewa tena, tumerudi pahali pahali tulikuwa. This is rigging of elections in advance.
Kwa upande mwingine, Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya limeitaka bunge la kitaifa kuharakisha mchakato wa kuidhinisha walioteuliwa ili kuunda upya tume ya uchaguzi kwa haraka. Wamesema kuwa kucheleweshwa kwa mchakato huo kutaathiri chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika pamoja na ratiba za uchaguzi mkuu ujao.
Sasa imekuwa watu wataka kuzunguka. Hii ni kutia tashwishi, ni kutia tashwishi, kwa sababu watu hawa wakichaguliwa itakuwa kuna ma question marks za zote. Waache watu wafanye kazi yao.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekosolewa kwa kupinga uteuzi wa makamishna wa IEBC. Viongozi wanawake wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nyandarua wamesema kuwa jopo la uteuzi lilikuwa na kila kitu kinachohitajika ili kupata utendakazi bora katika IEBC.
The selection panel is not only qualified, but they did an amazing job, and we finally have proposed chairman and proposed members of the commission. We want to ask the complainers, perennial complainers, to stop complaining and go to the ground.
Tumengoja for the last 2 years, almost 3. Na sasa IEBC imeenda through the processes, all the processes. Na tumeanza kusikia watu wakisema hati haikwenda the right procedure.
Rais William Ruto alimteua Erastus Edung Ethekon kama mwenyekiti pamoja na makamishna wengine 6 kuongoza tume ya uchaguzi nchini ambao watasailiwa na wabunge la kitaifa kabla ya kuidhinishwa.
Na miezi 7 baada ya kuondolewa madarakani, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejiuzulu rasmi kutoka chama tawala cha United Democratic Alliance UDA. Katika barua yake ya kujiuzulu, naibu rais huyo wa zamani amedai kuwa aliamua kubadili msimamo wake baada ya kubaini kuwa hana tena maadili sawa na chama tawala. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo, chama tawala kimekanusha hatua ya Gachagua kujiuzulu, kikishikilia kuwa aliondolewa mara moja baada ya kubanduliwa kwenye wadhifa wa naibu kinara wa chama.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejiuzulu rasmi kutoka kwa chama cha UDA akisema manifesto ya chama hicho ni ya uongo, huku akidai kuwa hakuna taifa linaloweza kujengwa kwa misururu ya uongo. Katika barua yake aliyoiandikia chama chake cha zamani, Gachagua amebainisha kwamba alifanya uamuzi huo kwa kufahamu itikadi za chama kilichoaminika na mamilioni ya Wakenya, lakini sasa kimegeuka kuwa wakati hatari zaidi wa kisiasa kwa wananchi na Jamhuri ya Kenya. Naibu rais huyo wa zamani ameongeza kuwa UDA imechosha na kupoteza muda wa Wakenya kujiinua kiuchumi, kijamii na kisiasa. Sehemu ya taarifa hiyo ilisema itakumbukwa kwamba wakati akithibitisha manifesto ya Kenya Kwanza, mgombea wetu wa urais mwaka 2022 alisema, ni imani yangu thabiti kwamba umoja, utulivu na ustawi wa nchi yetu hautokani na ukuu wa wanadamu bali katika nguvu za taasisi zetu. Kama chama na mamilioni ya Wakenya tulimwamini na kuiamini kauli hii. Ilikuwa ni uongo. Hakuna taifa linaloweza kujengwa kwenye orodha ya uongo.
It is devolved.
Wakati huo huo, Gachagua ameshutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kuitekeleza ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up. Hata hivyo, mnamo Novemba mwaka jana, wakati wa kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais, mwenyekiti wa chama Cecily Mbarire alithibitisha kwamba Gachagua angekihama chama kwa hiari yake licha ya nafasi yake kuchukuliwa na Kindiki kama naibu kiongozi wa chama.
We cannot expel him from the UDA party. He will remain member of the UDA party should he wish to remain, because it's voluntary membership. But he is, as far as we are concerned, he will continue to be a member of the UDA party unless he says otherwise.
Baada ya wiki mbili, Kindiki alizinduliwa kama naibu kinara wa chama katika makao makuu ya UDA na kutoa hatamu kutoka kwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Mike Kagongo, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Na maafisa 6 wa idara ya huduma za wanyamapori KWS wanaohusishwa na kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru wameachiliwa kwa dhamana. Hii ni baada ya 6 hao kuzuiliwa kwenye gereza la Nakuru kwa siku 7, huku familia, mawakili wa familia na wanaharakati wakieleza kughadhabishwa na kutoridhishwa na uamuzi wa mahakama.
To see what to do.
Give the following directions. That the Kenya Wildlife Service is directed to make available anything in their possession that the investigator may deem necessary and useful during the pendency of this case. That due To the public interest that the case has elicited, I direct that the case be listed on priority basis and where possible be heard on a day-to-day basis. Those are the orders of this court. Right of appeal, 14 days.
The court made a decision that the accused persons would be released on bond, or bail, cash bail of 100,000, bond of 300,000, and a surety of a similar amount. And of course, it had its reasons. It gave us 14 days to look through it and see whether we can appeal or not. But the indication I already get from my clients, from our clients, is that that's a decision that should actually be challenged. We'd still have a second look at it, and we'll advise our clients.
Sisi hatukubaliani na hiyo uamuzi kamwe. Hiyo uamuzi tumekataa abadan katan, ingawa sisi kama wanasheria tunaiheshimu. Tunaipinga hiyo uamuzi kwa sababu gani? Tunaipinga kwa sababu Mama Brian Odhiambo mwenyewe aliweza kuleta kotini affidavit na akasema alifikiwa na mtu ambaye ametajwa kule ambaye anaitwa Hosea, ambaye alikuwa anataka kumlipa pesa, alitaka kumpa mlungula ndio hii kesi iweze kuzama.
Na katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako ameipa serikali makataa ya kutekeleza makubaliano ya mishahara na bima ya afya kwa wauguzi, la sivyo wauguzi wataanza mgomo wa kitaifa. Akiwahutubia wanahabari mjini Kakamega, Panyako amesema kuwa baraza kuu la uongozi litakutana kwa dharura kuidhinisha rasmi mgomo wa wauguzi wote nchini. Panyako pia ameishtumu vikali serikali kwa kupuuzilia mpango wa afya kwa wote licha ya kuwa mojawapo ya ahadi kuu zilizomuingiza Rais Ruto mamlakani.
And we are going to issue a national strike notice on various issues. Among the top issues is the conversion of universal health coverage staff into permanent and pensionable terms. We held a meeting with the CS Health, the Honorable Aden Duale, on 6th. And the least we expected from him was that budget has been allocated for our UHC staff to be absorbed from 1st of July this year. But unfortunately, he was telling us they will be absorbed in the next budget in 2026, 2027. That was simply saying that these people may not actually be absorbed after working for 5 years in what we call dubious engagements, which go against the law, go against the principle of non-discrimination and work of equal value for equal payment. And therefore, we have other issues like return to work formula for the nurses of 2017 that has not been implemented by most of the government employment agencies, including county governments. The only institution that has fully implemented is Moi Teaching and Referral Hospital.
Na haya yakijiri, jopo maalum lililobuniwa na Rais William Ruto kuangazia ukatili wa kijinsia na mauaji ya wanawake sasa kimeanza rasmi kampeni ya ushirikishwaji wa umma kote nchini kikiongozwa na naibu jaji mkuu wa zamani Nancy Barasa. Kikosi hicho kinazuru kaunti mbalimbali kukusanya maoni yatakayotumika kubuni sera na sheria madhubuti. Hii leo Jumatatu kilizuru kaunti za Trans Nzoia, Kisumu, Taita Taveta, Samburu, Garissa, Embu na Marsabit kwa mikutano ya hadhara. Nancy Barasa alisisitiza umuhimu wa mashauriano haya katika kubaini chanzo cha visa vya ukatili wa kijinsia na mauaji ya wanawake, huku akihimiza haja ya suluhisho linalotokana na maoni ya wananchi.
This is a technical working committee which was set up by His Excellency, the President of the Republic of Kenya, to look into the escalating cases of gender-based violence and the emerging trends of femicide that are eating into our social fabric as well as interfering in our economic lives as a country. The terms of reference for the group are many, but we are to establish the root causes of the escalating cases of gender-based violence, including femicide.
Sasa tudunde viwanjani. Mabingwa mara 8 wa ligi kuu ya mchezo wa sataranji nchini Kenya KCB wanazidi kunoa makali wakijiandalia mechi za ligi kuu. KCB ambao wamekuwa wakitawala kwenye ligi hiyo watashiriki kwenye mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa wikendi hii katika kaunti ya Kisumu, lakini watakosa huduma za mchezaji hodari Robert Ligeo ambaye kwa sasa yumo jijini Cairo ambapo anawakilisha Kenya kwenye mashindano ya bara Afrika.
The number of young players here are very many. Actually, we have quite a few players from the Chess Kenya Elite Academy who are playing here, as well as young players from the Kiambu environs. So we are seeing that the level of competition in Kenyan chess is going up.
Sports is important to people outside there because it involves the mental health and the physical well-being. So when the two are engaged, you find that guys are usually able to work well and also become physically fit. Hence, they can be able to avoid situations or issues such as back pains.
Na washikadau katika mchezo wa handiboli eneo la Magharibi wametoa wito kwa Wizara ya Michezo kuzingatia kuboreshwa kwa miundo misingi na vifaa vya mchezo huo ili kukuza talanta katika eneo hilo. Washikadau hao wametoa wito huo baada ya kukamilika kwa mashindano ya mchezo wa handiboli ambapo chuo cha kiufundi cha Bungoma na shule ya upili ya kina dada ya Anderson zilitawazwa kama mabingwa.
It is through team spirit and a lot of bonding and teamwork that has enabled us to reach to be the finalists.
I want to call upon the Ministry of Sport, especially the county governments. I just wish that they also come up with the sports acts that are going to empower the grassroots. They are focusing so much on teams that are participating in the leagues at the national level. They come to the ground, they make sure that the leagues at the national like this one, at least they are funded so that we can have something tangible enough by the end of the year or end of the season to at least to motivate our players.
Now most of the teams rely on either primary school or secondary school in their neighborhood. At times they are locked out, maybe it's an exam season. So it's a challenge.
Ama kwa hakika ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Na kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa ninahitimisha taarifa zetu za Upeo wa TV47 Jumatatu ya leo. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, wakiwemo wapiga picha, waelekezi na maripota wetu kutoka kaunti zote 47, bila kukusahau wewe siku zote kwa kutegea runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.